You are happy wherever you are. And I think you should come, just come here and address us. We are the people that you wanted to address in the press conference. I think you should be here addressing us.
He sent his PA with a hoodie written behind.
Utuambie at least, utuambie at least venye ulisikia venye mlimteremsha kutoka pale juu. I feel pain for Jeff.
I have a nini?
I feel pain for every Kenyan.
Ambia hivi. Ambia watu.
Munatuua.
Ambia hivi, tulia.
Yes, celebrities, police, you are killing us.
Ambia I am tulia.
Stop killing us. Yes. We are the youth. Yes. We are the future of tomorrow. Yes. Stop killing us. Yes. Na nawaambia every celebrity in Kenya. Na mimi nawaambia nyinyi wa Kenya, you should stand strong.
Let them stop buying. Fame is hard.
Muanze ku unfollow and subscribe to their channels, muache kuwatch everything that they are posting.
Yeah, unsubscribe.
Kwanza Kibe, Kibe, Kibe.
Wale wa Mugithi, Mr. Andrew Kibe, we trust you. We trust you. Ebu ingia pale Facebook venye unaingianga YouTube. Tell us. Ingia utuambie ukweli wa Fatxo, you should really be ashamed of yourself. Aende a record statement.
Interrogated.
The police, and as I address this press conference or this thing, IG, uende pale Kasarani ufunge hiyo police station kwa sababu there is no way that someone ana nini, yani mna hide, you are being bought. Very simple, you are being bought.
Okay, it's okay.
Simple.
Hi guys, me as a mother, I feel so much pain. You know the pain kuzaa. Yes, it's not an easy thing. Umezaa mtoto, umemlea, amefika 23 years. Saa zenye amefika anaweza jitafutia, ametoka kwa mikono zako, anauliwa. Sisi kama wamama tunakataa hili jambo.
Yes.
Tunakataa kuzaa watoto, tunalea, wanafika hii age wanauliwa. Kindly Mr. President, you need to come in for this. Hatutaki watoto wetu wakufe bure tena. You need to come in for this. Watoto wetu wanakuwa sodomized. Where else kuna wasichana wamejaa huko nje. Vijana wanakuwa sodomized alafu wanauliwa bure. We say no to this. We say no to this. Yeah.
Not say no to LGBTQ.
Not to LGBTQ.
We say no to LGBTQ. We say no to it.
So thank you guys for coming. And
Me, I want justice to be prevailed. Kwani hamtaki huyu mtu ashikwe?
Yes.
First thing ashikwe. Si DCI wako.
Yes.
Kitu ya kwanza ukifanya crime unafanyiwa nini? Si unashikwa unaenda kuinterrogatiwa.
Una Yes.
Huyu jamaa ako free roaming here around with us, si ndio?
Yes.
Haina shida.
Sema I will win.
He bought it, si ndio? Lakini si kila kitu ya Mungu si ni ya Mungu, si ndio? Tungoje. Tungoje
so
The same way they were
tujione.
what I'm trying to say is,
Si ndio?
after Matiang'i, let them be after Jeff, after
Yes.
hii kitu yenyewe, yani like, let me tell you, the moment you seem like you are hunting a soul, God will confuse you.
this Fatxo.
Listen to this. Jana, kama ulisikiza hiyo conference ya huyo kijana, alisema ati yeye, he was the person who communicated to the family of Jeff, right?
Yeah, hata mimi nilisikia kwa news.
Na tena akasema I called, I called, I called, hakuna mwenye alianswer. So nikashindwa nitafanya aje, nikanyamaza. Unaona? So alisema ni yeye aliwaambia, mara anasema hakuwaambia juu haku reach out.
Swali moja.
Number two, ngoja kidogo. Number two, I'm so disappointed. Na sijui hata kama nitataja huyu mtu. Like, we ni influencer mtu mzima uko hadi na kitambi yako. You are there, una post pay bill, unasema ati watu.
Kwake ndio kilifanyika hii kitu. Kwa hivyo you should be responsible for kwako. Na ametupatia statement kwamba ati alienda kuripoti hiyo matter. Alienda kuripoti kama nani? Na mtu normally kwa katiba una report mtu 72 hours after amepotea, si ndio? Yeye alienda immediately. That means you are covering up something.
Less than 24 hours.
Eh? So from here we are moving all, na ninaomba mu unsubscribe. Naomba mu unsubscribe those channels.
Yes.
Just unsubscribe and follow them and
And follow.
Restrict.
just trash everything. Na bado hiyo we are coming for those accounts. From here tunaenda streets. Na tunaenda streets sana. Na hatutaki lunch yenu kwa nyinyi ma celebrity na nyinyi wenye mmejiunga hapo kuchanga mapesa hapa. Mnachanga pesa ya kuja sijui kusimamia Fatxo. Ati mnatuambia you run the streets. If Fatxo you are running the streets, right now you could be here running your house. Right now come here.
Come we discuss.
If you believe you run it, come we discuss. And we have all language to discuss with you if you are arrested. If you are arrested, that's the only language we have. So we are saying arrest, arrest, arrest. And from here, nasikia tu wamesema hiyo sauti tumemake inasumbua huyu jamaa. Sijui kuna mchina kwa hapa anasumbuliwa. Ni kama hasikii vizuri. Justice for! Justice for! Justice for! Justice for! No Mugithi, no, no, no justice.
No Mugithi!
No justice.
No Mugithi!
No justice.
No Mugithi!
No justice.
No Mugithi!
Okay, someone to come and pray for us. Mtu atuombee hapa.
George,
George, kuja tuombe.
George, kuja tuombe.
Where is George?
Yes.
Yes.
Justice, toa kofia nikushikie.
Wewe, watu wapige magoti hapa tunaomba.
Watu wapige magoti hapa.
Toa kofia bana. Watu wa media waombangi.
Guys, we are praying.
We, simnyamaze.
Unaomba wewe.
Na mko mbali, watu wangekuwa kimoja, sijui wengine wako huko.
Ngojeni kidogo. Hapa tuko na dini tofauti, si ndio? Naona tuko na Waarabu. Bado hata wao Waislamu,
Acha apostle ombe.
Hao ni Waiguru.
Si kujeni tu tuanzie and then I shall pray. Kujeni tu.
Wacha waanze.
Acha tu wa Christian tuombe, ombesha tu kwanza, ombesha kwanza.
Wacha tuombe, omba. Omba. Ombesha.
There is one thing that I want to say. Wacha tu nisimame hapa mahali kila mtu ataniona. There is one thing nataka kusema. Serikali inaweza kosa kutupatia justice na hata kila mtu anaweza kosa kutupatia, but there is God in heaven.
Yeah.
One thing that I know, hiyo damu ya huyo kijana haiwezi mwagika bure. If you can remember the story of Abel na Cain, wakati damu ya Abel ilimwagika mchanga, there is something happened. Ililia na sauti. Mungu anasikiaga sauti ya justice. And because tumekuja hapa hivi juu tumekosa haki yetu, there is God in heaven. Tukimuita, I know he'll do something. Wacha tuombe. Abba Father, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu kivyako, umeshani katika ikulu yako ya mbingu. Mahali pako pa juu, ewe Bwana unatawala.
Amen.
Ni asante ni kwa sababu umetukiriminia siku ya leo, umetupatia nguvu na hata uwezo tuje ili tukaweza kutafuta haki ya mmoja wetu. Bwana, tunakusihi kwa mapenzi yako mema, ukaweze kuinuka kwa haki na ukweli. Jehova, waliojificha kwa hili jambo wafichue kwa uwezo wako Jehova.
Amen.
Na damu ya Jeff Jehova tunaileta katika kiti chako cha enzi, ina sauti ambayo inalia nayo Jehova. Na ndiposa sisi wenyewe tumesimama tukaweza kuungana pamoja na sauti ya Jeff na ili haki ikaweza kutendeka.
Amen. Amen.
Mfalme wa wafalme, wanaoshukiwa katika hii kesi, tunaomba mahali walipo wasipate amani katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Mfalme wa wafalme, mchanga iliyokunywa damu ya Jeff ikawalaani wenyewe katika kwamba walio wote husika katika hili jambo, hakuna mtu ataenda hivyo pasipo hukumu ya Mungu katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Anza kuwatawanya pamoja na mali yao, anza kuwatawanya pamoja na amani walio nayo.
Amen.
Jehova, wameinua pesa wakaifanya ndio msingi wao. Tumeinua jina lako ambalo ni la haki na la ukweli.
Amen.
Jehova, tupiganie, mfalme tupiganie katika jina la Yesu Kristo. And we have declared and declared this, ati roho ya Jeff haitatulia mpaka haki itapatikana katika jina la Yesu. There are some people who are so mighty kufunga maroho za watu. Tumekataa roho ya Jeff kufungwa katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Sauti zao zikasikia sauti ya Jeff, masikio yao ikasikia sauti ya Jeff katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Watangaza hivi Jehova, hakutaenda siku nyingi kabla haki ijapatikana kwa sababu ya utukufu na ukuu wa jina lako.
Amen.
Na ukitutendea hivyo tutalishukuru jina lako. Na ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aishiye hai tumeomba na hata kuamini.
Amen. Amen.
Justice for Justice for Justice for.
Kana moja kuba.